Karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Macvoice TZ. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, tunakuomba hapo chini kuna neno subscribe, bofya hilo neno na uweze kutani on alama ya notification, yani ukibonyeza hicho kikengele kitakachotokea hapo. Lakini kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi, tunafurahi kukuona. Karibu tena katika chaneli yetu pendwa, kwa maana kusambaza taarifa ndio lengo letu. Usiache ku like, ku comment na kushare katika video zetu. Leo tunaenda kuangazia usajili wa dirisha dogo, ambapo tunafahamu dirisha dogo lilifunguliwa tarehe 16 Disemba mwaka huu, ambapo litakwenda kufunga Januari mwaka 23. Na tunajua mpaka sasa timu nyingi zimekuwa zikiingia sokoni kujaribu kufanya maboresho ya timu zao, na Simba wameonyesha nia ya dhati ya kuhitaji kufanya maboresho katika kikosi chao kwa upande wa safu ya ulinzi, kwa maana tunajua safu ya ulinzi imekuwa na forward ambao tunasema wana changamoto kidogo kidogo, maana ukiwa unaangalia kikosi kama cha Simba kinahitaji kiwe na forward ambaye tunakuwa tunajua kwamba huyu ana uhakika wa kufanya vizuri katika mechi zote. Ukiwa unaangalia sasa hivi Simba wana washambuliaji kama John Bocco ambaye ni kapteni mkongwe, kuna Moses Phiri na wengine wanakuwa ni washambuliaji kutokea pembeni, tukiwa tunazungumzia wakina Sakho, wakina Peter Banda, lakini pia na ball makers wakina Chama ambao nao wanakuja contribute katika magoli mbalimbali. Kwa hiyo Simba wameona kwamba kuna nia ya dhati ya kufanya usajili katika safu ya ushambuliaji, na hapa mpaka sasa tunavyosema wameweza kuonesha nia ya dhati au kufanya mazungumzo na aliyekuwa MVP katika ligi ya Uganda akitokea timu ya Vipers. Hapa tukiwa tunamzungumzia Manzoki. Manzoki ameonyesha nia ya dhati ya kuhitaji kujiunga na Wekundu wa Msimbazi, na mazungumzo yameweza kufanyika baina ya pande zote mbili, kwa maana mazungumzo baina ya Manzoki na Simba yalianza tangia msimu uliopita. Sema hakuweza kusajiliwa katika dirisha kubwa baada ya changamoto zilizotokea kwamba hakukuwa na maelewano kati ya timu yake pamoja na Simba, kwa hiyo kumefeli. Lakini usajili wa dirisha dogo umeweza kukamilisha au kuendeleza pale walipoishia na kukamilisha usajili wake kwa haraka. Kwa hiyo mpaka sasa Manzoki ni mchezaji halali wa Simba na anategemea ndani ya wiki hii atajiunga na kikosi kwa ajili ya kuanza kufanya mazoezi kukabiliana na ligi kuu klabu bingwa Afrika, maana lengo kubwa la usajili ni kuboresha vikosi tunapokuwa tunaelekea katika dirisha klabu bingwa Afrika, maana kule tunakutana na Giants. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, tunaomba usisahau kubonyeza button ya subscribe hapo chini, usiache kulike, kushare na kucomment video zetu ziwafikie wengi. Asanteni sana.